Baada ya Anmol kushindwa kuupload vyeti vyake kwa figisu za Tatawala kwa ajili ya ule usajili kwa ajili ya kujiunga na chuo, basi tunaona Rishi alijitahidi kuhakikisha Anmol anafanikisha jambo hilo mpaka ikapelekea akaenda hekaluni na wakaenda kutumia kompyuta ya kuhani ambaye alikuwa yuko mahali pale. Sasa tunaona lakini pia kuna hawa watu wa sensa walikuja wakaulizia kuhusiana na familia ile ya Prasad, lakini tunaona walimtema Anmol kama vile mfanyakazi. Yaani Tatawala aliulizwa huyu ni nani, akasema ni mfanyakazi wa ndani, lakini mwisho wa siku alikuwa akiongea naye na kumgombeza kwa nini alikuja mahali pale wakiwa wanahojiwa na yeye ni mkamwana feki. Afu ukizingatia muda huo kuna mmoja kati ya wale watu wa sensa alikuwa anasikia. Kwa hiyo moja kwa moja wakamuita na kuja kumwambia akili yeye ni nani. Mwisho wa siku ikabidi tu aseme ukweli ambao ulikuwa upo. Na tunaona baada ya tukio hilo kweli Rishi alimuita Anmol, aliongea naye sana, lakini pia kimoja ambacho alimwambia mimi na wewe sio mke na mume, yani mimi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo mimi nakusaidia wewe kama rafiki yangu, ila swala la mimi na wewe kuja kuwa mke na mume haliwezi kuja kutokea. Kwa hiyo ndo iko hivi, na tunaona Anmol yeye aliahidi kuenda kuongea na wale watu wa sensa waende wakamfute, lakini Rishi alimkatalia na kumwambia asiende kabisa. Lakini kwa upande wa Jiva pamoja na mama yake Prasad, wao walikwenda kwa familia ya Anmol kwenda kuhakikisha wanaweka mambo sawa. Wakasema mambo yanazidi kuwa magumu, kwa hiyo wanatakiwa kupambana kila kitu kikae sawa, na walisema wanatakiwa kushirikiana. Sasa mdogo wake Prasad pamoja na mama yake wanaanza kushirikiana na familia hii ya Anmol ili kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Sasa katika tamthilia hii ya Anmol siku hii ya leo tunaona Tatawala amemgombeza sana mkwe wake ambaye ni mama yake Prasad na kumwambia hawezi kabisa kumtenganisha na mtoto wake kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinatokea pale. Tunaona Tatawala alihisi kama baada ya jambo lile kutokea la mama yake Prasad na pamoja na Jiva kufanya jambo lile, aliamini kwamba atakwenda kuwakosanisha yeye pamoja na Rishi. Lakini kwa upande wa Anmol leo analetewa juisi na Tatawala ambayo juisi hiyo ilikuwa imewekewa dawa ya usingizi. Kwa moja kwa moja Anmol anasinzia, na baada ya kusinzia basi tunaona wanamuita mtu anakuja kumfungisha ndoa, yani Anmol anafungishwa ndoa akiwa yeye hajitambui kwa sababu ya njama tu ili aondoke katika familia ile. Sasa tunaona jambo hilo limetokea katika familia hii, sijui nini ambacho kitaendelea. Wewe ambaye hujasubscribe channel hii, basi endelea kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante.